Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kuna taarifa na tetesi juu ya nyota wa kimataifa wa nchini Uganda. Hapa namzungumzia Tadeo Lwanga kuweza kuja kuchukua nafasi katika kikosi cha Simba, nafasi ambayo iko wazi kutokana na majeraha aliyopata Gerson Fraga Vieira, kiungo mkabaji, kiungo mkatashombo huyu kutokea pale nchini Brazil. Taarifa hizi zimeanza mara baada ya mchezo kati ya Simba na Coastal Union uliofanyika pale mkoani Arusha kuweza kumalizika na Simba ikiwa inajiandaa kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Walitia kambi pale mkoani Arusha na inasemekana Tadeo aliweza kutua katika kambi ya Simba ili aweze kupata nafasi ya kuonekana na mwalimu wa Simba Sven van der Broek kama ataweza kuvivaa vyema viatu vya Gerson Fraga Vieira. Taarifa hii sasa inathibitishwa rasmi na mtandao wa Mwanasport ambao wao wamethibitisha kwamba Simba ilimshusha jijini Arusha mkata umeme mpya kutoka nchini Uganda. Hapa namzungumzia Tadeo Lwanga. Ametua Arusha kwa vile ndipo Simba ilikuwa imepiga kambi ikijiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau United ya Nigeria, ambapo kama tunavyojua tayari wamekwishatua pale nchini Nigeria wakitokea Addis Ababa, Ethiopia. Lwanga ni kiungo mahiri aliyeachana na klabu ya Tanta Sports Club ya pale nchini Misri na tegemeo sana kwenye timu ya taifa ya Uganda, yani The Cranes. Habari za uhakika ambazo Mwanaspoti iliziripoti ni kwamba imezipata kwamba star huyo ametua kwenye ardhi ya Arusha siku ya Jumapili jioni, na Simba walifanya swala hilo kwa siri kubwa, kwani hata viongozi wengine wa Simba hawajui lolote kuhusiana na hilo. Habari zinasema kwamba star huyo mwenye miaka 26 pekee ambaye alishiriki AFCON iliyopita amecheza timu kubwa za Uganda ambazo ni Express Sports Club Villa pamoja na Vipers FC. Rekodi zake zinaonyesha kwamba ametokea Vipers mwaka jana na akaenda pale nchini Misri ambapo alisaini mkataba mfupi na mkataba wake hivi sasa mkataba wake umemalizika. Habari pia zinaeleza kwamba kocha amefuatilia faili la Lwanga na kuvutiwa naye na kuambia viongozi wamshushe nchini haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, star wa zamani wa Simba Emmanuel Okwi, taarifa zinadai kwamba ameulizwa na viongozi kuhusiana na mchezaji huyo, akakiri kwamba ni mchezaji anayeweza kuwasaidia katika kipindi hiki na kuziba pengo la kiungo Brazil, na mzungumzia Gerson Fraga Vieira. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Tangu taarifa za Vieira kuumia ziweze kutoka ndani ya Simba, kumekuwa na baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuja kuziba nafasi yake katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia jinsi gani ambavyo Simba wanaenda kwenye michuano ya kimataifa wakiwa na pengo hili la nyota huyu ambaye alionekana kufix sana kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita, na timu ilikuwa ina ubora mkubwa sana eneo la katikati pale ambapo alitengeneza combination nzuri na kiungo mkabaji wa Simba, namzungumzia Jonas Gerard Mkude, na ilikuwa ni Simba inaonekana unstoppable katika michezo ambayo ilikuwa ni ya mwishoni mwa msimu uliopita, na timu ile ilikuwa inatoa matumaini makubwa sana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, japo kuumia kwake kumeonyesha kama kuna pengo fulani vikubwa ambalo limetokea. Kwa hiyo Simba viongozi wake wanajitahidi kwa namna ambavyo wanaweza kuweza kuziba nafasi hiyo kwa kuleta kiungo mwingine ambaye atakuja kuvaa vyema viatu vya Gerson Fraga Vieira, na hapo ndipo jina la Tadeo Lwanga linaweza kuingia. Huyu ni nyota kutoka pale nchini Uganda. Ukizungumzia nyota ambaye anaichezea timu ya taifa ya Uganda, basi bila shaka profaili yake inaweza ikawa ina ukubwa na ina uzuri kiasi chake, kwa sababu kama tunavyojua wenzetu Uganda wamepiga hatua katika soka lao na wana nyota wengi sana ambao wanacheza soka la kulipwa huko barani Ulaya na hata hapa Afrika. Kwa hiyo ni nyota ambaye anapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Uganda. Ukitizama lineups za michezo iliyopita ya hivi karibuni katika kutafuta ile tiketi ya AFCON, Lwanga alikuwepo kwenye kikosi cha kwanza na pia amepata nafasi ya kucheza zaidi ya dakika 90 kwenye michezo yote ambayo Uganda wameweza kuicheza. Dakika 90 ambazo wamekuwa wakizicheza inaonyesha jinsi gani ambavyo mwalimu anamwamini na kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Uganda the Cranes, lakini pia inaonyesha kwamba ana uwezo wa kudeliver kile ambacho mwalimu anaweza kumwagiza. Kwa hiyo kwa kesi sasa ya klabu ya soka ya Simba, ina maana wanahitaji mtu Ambaye atakuja kuja kucope mazingira haraka zaidi, lakini pia kuja kuzoea na kuadapt jinsi ambavyo Simba wanaweza kucheza ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. So far kitu ambacho kinawaumiza kichwa wana Simba wengi ni michuano ya kimataifa, na hata viongozi wao ukitizama focus yao kubwa inaonekana kwenye michuano ya kimataifa, kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo ni ngazi za vilabu barani Afrika. Kwa hiyo hata usajili huu ambao unasemekana unafanyika ama wanajaribu kufanya sajili kama hizi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi imara ambacho kinaweza kupambana vizuri katika michuano ya kimataifa na kumpa mwalimu Sven Vandenbroeck uwezo ama plenty of choice kwenye eneo lolote lile ambalo analo. Ukiangalia eneo la ulinzi kuna plenty of choice, kuna nyota ambao wako nje wanaweza kupata nafasi lakini wana ubora mzuri. Nawazungumzia kina Ibrahim Ame, kina Erasto Nyoni wamekuwa wapati nafasi hivi karibuni, lakini ni nyota ambao wapo kwenye eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mwalimu ana option zaidi ya moja ya kuchagua, the same kwa viungo, the same kwa washambuliaji, hivyo hivyo kuna nafasi zaidi ya moja ya wachezaji ambao wanaweza kugombania. Hiyo yote lengo ni kuleta kilicho bora katika club, lengo ni kuleta ushindi katika club. Endapo mchezaji fulani anakuwa hayuko form ama injury kama hii ya Gerson Fraga Vieira anapotokea, basi kuna nyota ambao watakuja kuvaa viatu vyake ili Simba iweze kuendelea kufanya vizuri kadiri jinsi ambavyo watakuwa wanahitaji matokeo kwenye michezo ambayo wanaweza kushuka. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo wana fight sasa hivi kuhakikisha kwamba mtu ambaye atakuja kuvivaa viatu vya Gerson Fraga Vieira ambaye ameachana na Simba kutokana na injury, basi itakuwa ni mtu ambaye ni sahihi kwanza, lakini pia ataweza kutumika vizuri na kuongeza ubora ndani ya kikosi kama jinsi ambavyo alikuwepo Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo ukitizama Tadeo Lwanga inaweza ikawa ni perfect match kama mwalimu ataridhika naye na kama mwalimu ataona aina ya uchezaji wake na aina ya uchezaji ambao anaitaka ndani ya Simba inamfaa Tadeo Lwanga, basi anaweza akaja kuwa ni perfect match na tukamshuhudia akifanya vizuri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba tangu kuondoka kwa James Aggrey Mkotei. Eneo la kiungo cha ukabaji la Simba lilionekana kuwa na changamoto zake, na Gerson Fraga Vieira baada ya kuzoea mazingira ya Tanzania na kuanza kuonesha uwezo wake, basi watu wengi walimsahau kidogo James Aggrey Mkotei na kuanza kuhamisha akili zao kwa huyu Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo ni unazungumzia nyota ambaye pengine alikuwa na matumaini makubwa sana kwa wanasimba na walikuwa wanaamini kwamba ataendelea kusalia ndani ya kikosi, lakini ndo hivyo imetokea hicho ambacho kimeweza kutokea, na sasa viongozi wanaweza kutafuta replacement yake na mwingine ambaye anaweza akaja kaonyesha ubora zaidi kuliko wa Gerson Fraga Vieira. Inategemea na mazingira na factors nyingine ambazo mwalimu Sven ataweza kumtumia katika kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba katika kufikisha malengo yake. Nipe comment yako kuhusiana na Tadeo Lwanga, unahisi anaweza kuja kuvaa viatu vya Gerson Fraga Vieira ndani ya Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.